Pamoja na wenye kusubiri. Na hata hizi sala na ibada zote tunazozifanya zinahitajia subra kubwa. Hata maasia ambayo Mungu katukataza tusiyafanye, kule kujinyima maasia yale kuyafanya pia kunahitaji subra kubwa. Ibada zinahitaji subra na maasia yanahitaji subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wastainu bisabri wassala. Wakati wa kusala ombeni Mungu akupeni nguvu ya kuvumilia na kusubiri. Kila kipindi unahitajika kusali, vumilia. Unaacha shughuli zako zote mwenyewe unazoziona ni muhimu, lakini unasema hakuna muhimu kuliko sala. Unavumilia. Kuna watu wanashangaa, vipi we kila mara unapoteza wakati wako, unafunga duka lako, unaacha biashara faida, eti unaenda msikitini tu? Wanakushangaa. Wakati ndo customer sasa hivi amepamba moto, anakuja wateja, mteja mfalme hivyo, wewe ndo unamuacha tu eti unakwenda msikitini. Kuna mfalme kuliko Malikul Mulki wa Malikul Muluk? Kuna mfalme kuliko Maliki Yaumiddin? Sasa wewe unawaacha wateja, unafunga, unaambia sasa hivi wakati wa kusali. Hutizami ile biashara yako ilivyonoga, hutizami wale customer wako wanavyokuja kwa wingi, unatizama Mungu anasema nini huko. Kesha niite akasema hayya ala salah, na mie nafunga duka langu na kwenda msikitini. Yanakupita mazuri, lakini unasema navumilia. Pesa zinakupita unaziona, lakini unasema navumilia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akanadi katika Suratul Jumua akasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wadharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya, enyi waumini kukinadiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi nyinyi fasau ila dhikrillah, haraka endeni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharul bai'a, acheni kuuza na kununua. Kule amesema ametuhalalishia, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Huko anasema ametuhalalishia Mwenyezi Mungu kuuza na kununua ni halal. Ina maana kuuza na kununua ni halal, biashara ni halal. Lakini inapofika wakati yunada alaika lisalati yawm aljum'a, anasema fasau ila dhikrillah, kile nilichokuhalalishieni sasa kinakuwa haramu hapa. Acheni kuuza na kununua na mkimbilie katika kumtaja Mwenyezi Mungu, yani katika swala. Wadharul bai'a, dharu, acheni kuuza na kununua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu nyie kuliko kuuza na kununua, kuliko biashara. Pesa zinakupita na zikupite pesa. Muhimu ni kwenda kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo linahitaji subra Waislamu. Ya haramu ni mengi, lakini nafsi inayapenda. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su. Anasema nafsi inapenda kumwamrisha mtu mambo machafu na mabaya. Nafsi haipendi isipokuwa yale matamu matamu. Nafsi haipendi isipokuwa matamanio ya shahwa, ghariza, desire, ndo chakula cha nafsi. Sasa kuibana hii nafsi kwamba imeona kizuri na kitamani ukainyima, ni kama mtoto mchanga. Mtoto umeandamana naye, umemkamata, ameona ice cream, anakuambia baba ice cream, unamwambia hupati ice cream. Yatafajjaru bukaan, pale pale anaanza kulia, anatoa machozi. Ni kitu ambacho anakipenda, wewe umemnyima. Sasa na nafsi yako ikikwambia unaona kizuri kile kimepita, na kitamani na kitaka, ukaiambia nenda huko, hupati kitu kile, nafsi inalia, inakukereketa. Lakini wewe umevumilia, umeikanyaga nafsi, basi unakwenda unakotaka.
Fa idha jaat at-tamma, tammatul kubra, yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Tizama unapoinyima nafsi vizuri vizuri na vitabu inavyotaka, na tizama unapoipa nafsi vizuri vizuri inavyovitaka na ukasahau kwamba kuna Mungu amekataza. Yule mwenye kuchupa mipaka akaipa nafsi kile inayotaka, akafanya Mungu wake ndio nafsi yake. Fa innal jahima hiya al-ma'wa, hakika mashukio yake ni katika moto wa jahim. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, wa naha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi kwa matamanio ilotamani, fa innal jannata hiya almawa, hakika mashukio yake ni peponi. Natija ya kuinyima nafsi raha inazotaka. Lakini kila nafsi inachokitamani unasema shika, chukua, kamata. Kama mtoto. Mtoto ukimpa kila anachokitaka mpaka wembe atataka. Baba na mie kidogo wembe huo, haya chukua. Atajifana nini na wembe ule? Mkasi na mie nataka, chukua. Msumari huu nataka, chukua. Hata makaa ya moto mtoto huomba, chukua. Kila kitu unampa, mpaka moto unampa. Ndo nafsi. Nafsi inataka kila kitu. Ndo mshairi alipoifananisha hii nafsi na mtoto hakukosea pale aliposema wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridai wa in tuftimhu yanfatim. Na nafsi ni kama mtoto mchanga, ukimzoesha kunyonya bila kumwachisha kwa maksudi, atanyonya mpaka afike miaka 7 na kuambia mama nyonyo akifika nyumbani, kwa sababu umemdekeza, umemwachia. Kwa ajili hiyo basi, na subra inahitajia kitu kikubwa, kujiandaa na hali kama hiyo. Kwa hiyo la tahzan, usihuzunike ndugu yangu Muislamu. Leo ninachotaka kukuhadithia ili tuondoke hapa tukiwa na faida, nasema rubba daratin nafi'a, huenda lile la madhara likawa lina manufaa. Yanatusibu mengi Waislamu, mengine tunaumia, tunalia, yanatuudhi, yanatudhuru, lakini rubba daratin nafi'a, huenda la madhara likawa la manufaa, we hujui. Na unajuaje wewe mwanadamu? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda ukachukia kitu, kumbe kile ulichokichukia kikawa kina kheri nyingi ndani, wewe huwezi kujua. Sasa mara nyingine kusalim amri kwa yale aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu Mungu kalipanga hili liwe, basi nimesalim amri. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, ya abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, ewe mja wangu, hakika wewe unataka yako yawe. Kuna mambo unayataka unayatamani. Anta turidu, wewe unataka mambo, wa ana uridu, na mimi nataka yangu. Fa in sallamta al-amra fima turidu fima uridu, ukisallim amri katika yale ambayo mimi ninayataka, kafaitu kama turidu, na mimi nitakutosha kwa yale unayoyataka, nitakupa. Wa in lam tusallim li al-amra fima uridu, lakini kama utapingana nami hutosalim amri kwa yale ambayo mimi ninayataka, ataabtuka fima turidu, nitakupa tabu kwa yale ambayo unayataka, wala yakunu illa ma uridu, na hakuna lolote litakalokuwa isipokuwa lile lile ambalo nalitaka mimi. Kwa ajili hiyo linaweza kutokea jambo la madhara, jambo la kuhuzunisha, jambo la kukukasirisha, jambo la kukuumiza, lakini lile lile likawa lina manufaa bila ya wewe kujua. Sasa muachie Mungu afanye kazi yake. Ma baina tarfati ainin Wantibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali.